Yetu ya kwanza ni kuhakikisha kabisa
Akizungumza na wananchi wa Tomondo Zio Maboga walioathirika na maafa ya mvua za masika zinazoendelea kunyesha nchi nzima, Waziri wa Kilimo, Mali Asili, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Hamadi Rashid amesema ni lazima kuangaliwa upya maeneo ya makazi kwa kufuata sheria ya mipango miji itayosaidia kuondokana na hasara zinazojitokeza mara kwa mara.
Nasema bado tuna wajibu wa kuangalia maeneo ambayo tunafaa kujenga, maeneo ambayo tunafaa kulima, maeneo ambayo tunafaa kufanyia biashara zetu. Sasa hivi hakuna choice, kila mtu anajenga kila pahala. Ukienda magharibi kwa mfano, mabonde yote yamevamiwa kujengwa. Kwa hiyo nafikiri maji yatakaa wapi sasa? Kama kwenye mabonde mshajenga, maji yatakaa wapi? Nakwambia yatakaa kwenye nyumba yako.
Wakazi walioathirika na mvua hizo wameiomba serikali kuimarisha miundombinu ya mitaro ili kuwezesha kupungua kwa maji katika maeneo yao.
Hadithi ni mbaya sana, kama tunavyoona maji yalivyojaa, kwa kweli si hali ya kawaida. Tumezoea hapa ni njia barabara kwenda mpaka Karara huko na kurudi, lakini maji yalivyojaa kwa kweli si hali ya kawaida. Tunaomba serikali kwa kweli itufikirie.
Wakati huo huo, mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni Mheshimiwa Nassor Salim Jazira amewatembelea wakazi wa jimbo hilo kwa lengo la kuwafariji kutokana na nyumba zao kuingiliwa na maji baada ya mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kuwataka kuwa wastahamilivu katika kipindi hichi kigumu.
Nichukue fursa hii kuwapa pole wananchi wote wa jimbo la Kikwajuni kwa maafa haya ambayo yametokea katika maeneo ya Miembeni, Gongoni pamoja na Kikwajuni yenyewe katika shehia ya Kikwajuni. Na niseme tu kwamba haya ni mitihani ya Mwenyezi Mungu.
Na wananchi waliotembelewa wamemshukuru mwakilishi wa jimbo hilo kwa kuwa na moyo mzuri wa kufuatilia katika matatizo yao.
Kaja tunashukuru, katusaidia, kawaleta watoto vijana wale wanatusaidia, tunamwombea dua si haba, tunawashukuru kwa wote kwa jumla.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.